Siku za hivi karibuni tulikuwa na mjadala kidogo na baadhi ya wadau katika vijiwe mbalimbali. Unafahamu kwamba soka lilisitishwa tangu tarehe 17 na pamoja na mikusanyiko yote kupitia tamko la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ilikuwa ni 17 Machi wakati akitoa tamko lile kwa mujibu ama kwa niaba ya serikali kuhusiana na namna maamuzi yaliyochukuliwa kuweza kuona namna gani ya kufikia mwafaka na kuweza kukabiliana na virusi vya corona kwa nchi yetu ya Tanzania. Na hakika tumekuwa salama kidogo, licha ya kwamba bado maambukizi yanaendelea kuspread, lakini bado tuko salama kwa sababu Mwenyezi Mungu anaendelea kutuweka salama na tahadhari tunazoelezwa na wataalamu wetu bado endelea kuzichukua. Sasa nilikuwa kwenye kijiwe kimoja na wazee wenzangu wakati tunajadili masuala mawili matatu kuhusiana na soka, lakini wakawa kidogo wamechomeka jambo kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na baadhi ya wasemaji wenzake, lakini kukawa na gumzo kidogo. Haji anaonekana kuwa miongoni mwa wasemaji pia waliotikisa sana kwenye taifa pia kwenye masuala ya soka, lakini pia wamekuwa na naweza kusema na ushawishi mkubwa sana kwenye soka la Tanzania kwa siku za hivi karibuni, limekuwa na ladha ya aina yake. Lakini kuna jambo lilitokea ambalo binafsi baadhi ya watu walijaribu kulifuatilia licha alikuwa na mustakabali wote wa majawabu, lakini Haji mwenyewe amekuja kuliweka bayana kuhusiana na swala zima la ndoa yake na mengine mbalimbali. Ikoje hali, ikoje, imefikia wapi, lakini nini ambacho pia kinaweza kuwa mustakabali wa jambo zima la namna na jinsi ambavyo sasa hivi hali ilivyo. Ni je, ni kweli ameachana na mke wake ama mambo yakoje? Yote tunafahamu pia na yeye mwenyewe pia Haji ameweza kuweka bayana wakati akizungumza moja kwa moja na kuweza kufahamu kinaga ubaga namna na jinsi ambavyo mambo yamekwenda. Lazima watu tufahamu huyu ni mtu maarufu, lakini pia amekuwa ni mtu mwenye ushawishi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yako vizuri zaidi. Alikuwa akifanya mazungumzo na Zamaradi kwenye kipindi chake kimoja kwenye YouTube channel ambako alikuwa akipiga naye story mambo mbalimbali, pia wakazungumza na wengine ambayo yalikuwa wazi. Na Haji ameweza kuweka bayana, maafisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa yeye na mke wake na mke wake tayari wameshaachana na tayari mke wake ameshakwisha kuolewa kutokana na presha kubwa kutoka kwa familia ya upande wa mke wake ambayo aliipata. Lakini Manara amesema kuwa ana mpango wa kuwa mke mwingine ambaye atakuwa mzuri, huku swala la tabia pia akiliweka kando kidogo. Kuna presha kubwa sana upande wa mke wangu hadi nikafikia kuamua kuachana naye siku chache mara baada ya nikasikia pia ameshakwisha kuolewa. Wala sikushtuka kwa kuwa hili nilijua ilikuwa imeandaliwa ila linakwenda kuwa hivi. Kwa sasa nasubiri tu kwanza, lakini nitaoa na mwanamke nitakaye muoa lazima awe mrembo sana. Nataka mwanamke mrembo hasa. Swala la tabia litafuatia mara baada ya kupata mwanamke mrembo kuendana na sifa alizozitaja na kuendana na hicho ambacho yeye binafsi anatamani kuweza kukiona. Anasema nina hakika wengi wanaokutana na kudhalilika na wenzao hususan mitandaoni ni watu waliofilisika mifukoni, kichwani, na watu hovyo wasiostaarabika toka katika malezi kifupi, watu wa shamba na maisha yanawashinda, hawana mbele wala nyuma. Hadi baadhi pia maneno pia ambayo anaendelea kuyataja ama akizungumza wakati akimueleza ama akizungumza na Zamaradi kuweza kumpa story kidogo, na Zamaradi alijitahidi kuweza kumbananisha huku na kule kuweza kumjibu ama kutoa majawabu ambayo yataendana na kile ambacho alikuwa akikitaka juu ya story aliyokuwa akitafuta kwa Haji Sunday Manara, ambako ameeleza mengi na hajawahi kuongea popote pale, pia ikiwemo sababu ya yeye kuachana na mke wake ni amezungumza kwa mara ya kwanza. Lakini pia chuki za wanasimba wenzie juu ya kutekwa kwa Mohamed Dewji kuhusishwa na yeye pia, lakini pia masuala mbalimbali, perfume yake Dela Boss kama unakumbuka vizuri, ameweza kuweka bayana pia na ilimpeleka pia pabaya. Siri ya Jerry Moro pia ameweza kuizungumza humu ndani, swala linalosemwa juu ya yeye kugombea ubunge Ilala na mahusiano yake na Mheshimiwa Zungu, namzungumzia waziri pia aliyechaguliwa mazingira, na mengine ambayo amezungumza ama ameweka bayana kwa upana zaidi yatakayofanya pia ujue mengi kuhusiana na yeye na yale ambayo ameyaweka bayana zaidi kupitia moja ya interviews ambazo amefanya na mkongwe, na naweza nikasema hivyo miongoni mwa wakina dada ambao wamekuwa kwenye tasnia ya habari kwa muda amefanya, na bado yupo pia baada ya kufungua Zamaradi TV ambayo nayo pia ni moja kati ya platform ambayo sasa hivi inamfanya kuweza kuwemo bado kwenye hii ramani ya utangazaji, uandishi wa habari na mengine mbalimbali. Zamaradi TV ambayo ipo YouTube na interview nzima pia imekuwepo wakati wakizungumza na kuona namna gani ya kuweza kujua machache. Kati ya yale aliyozungumza machache ni pamoja na haya hapa unayosikia live kutoka Dream Online TV na kuunganisha nayo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mustakabali na ndoa yake ilipofikia na kwa nini waliamua kuachana na mke wake na hali ikoje kwa sasa hivi na mengine mbalimbali. Kwa uchache kidogo, huyu ni Haji Sunday Manara.
Mimi na kifua kipana sana. Yaani mimi mtu Mungu amenijalia hicho kipawa. Yaani na kitu kifua changu kinaweza kustahimili kitu. Yaani naishi tu kwa sababu sitaki niambie public, lakini na siwezi kusema, sina mtu wa kumwambia. Lakini sina furaha. Sijawahi kufurahia ndoa yangu hata leo. Kipindi kichache sana nilifurahia. Ndani ya ndoa tuna mitihani mingi, tunaipitia, tunavumilia vitu vingi. Sio tumetengana, tumeachana. Unajua kuna kutengana na kuachana. Tumeachana na hapana, mimi hainigusi mimi isipokuwa inawagusa wale wengine. Kwa mfano mtu unapotaniana habari ya mpira ukataja ule zeruzeru, si ile sio utani. Ile unawadhalilisha wale watu. Mimi ukiniambia zeruzeru, sawa unaweza kama zeruzeru, mimi nafanana na wewe sio kwa zeruzeru. Unapozidi kwa hela, elimu, maarufu, wewe na weusi wako kaa lami, utaniweza mimi?
Sasa
Kwa hiyo mimi sasa ndio mimi mtu akiniambia sikasiriki. Kwa sababu anayesema ndo mtakula hajara wakati huo.
eh. Mm.
Lakini nawafikiria wale watu wengine wanajisikiaje?
Ambao ni wana hali kama ile, hawajazoea hayo mambo.
Wana hali kama yes. Yes, hiyo kusema kweli ile inanikwaza. Katika kitu inanikwaza nawafikiria wale watu wengine. Sijifikirii mimi kwa sababu mimi yule mwenye akili timamu hawezi kuniambia. Kwa hiyo atakayekuwa anasema atakuwa kwanza na njaa, anakuwa hajala wakati ule, anakuwa mwenyewe anapokula, anapolala haijulikani. Kwa hiyo naangalia itakuwa dhiki tu. Najua huyu dhiki, hajala, ana shida. Basi namwangalia sema alhamdulillah rabbil alamin basi. Lakini hainikeri sana.